Yes, of course, Minister Brown, Kasamalo, Casanova, Casamano underscore. That is my name. Miongoni mwa sura ambazo pengine zilikuwa zinatamba wakati sisi bado tukiwa wadogo, tuko shuleni, tuko primary, wengine mkiwa bado mko sekondari, lakini pia wengine mkiwa katika majukumu, wengine mkiendelea kuzeeka, miaka ikiwa inazidi kukata, chumvi zikiwa mmezidi kuzimaliza. Au sio? Anaitwa Anita. Kwenye video ya Matonya, Anita ndio alihusika, na leo tuko naye kupitia ndani ya Bongo Trend TV, behind of the camera kwa mnyamwezi kabisa, anaitwa Sexy. Anita, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Ila deserve kwa mkia shikamoo.
Marahaba, nashukuru.
Wakati Anita natoka nilikuwa niko darasa la tatu.
Kweli?
Yeah, real.
Ah, basi mdogo wangu sana.
Yeah, ni mdogo sana manga kupa shikamoo.
Ah, marahaba.
Anita ulitamba, ulifanya poa kabisa, lakini kimya mpaka hivi leo. Uliko poa pia Anita?
Ni kweli nilikuwa niko kimya sana, lakini nahisi ni kwa ajili ya mambo ya familia. Si unajua familia tena, sisi tuna familia za Kiislamu, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu viliumba kidogo, lakini sasa hivi nimeamua kurudi.
Umeamua kurudi.
Yeah.
Kila nafasi ambayo ulikuwa nao zamani wakati unafanya ngoma ya Anita, sasa hivi utakuwa nao ile ile.
Sijui, ila mi namwachia Mungu na mimi mwenyewe juhudi zangu na kujirudisha kama zamani. Hilo ndilo niliomba.
Kimya yako yote, kitu gani ambacho kimepungua?
Kuna baadhi ya vitu vimepungua kwa sababu kwanza nimepotea. Nikikutana na mtu anashangaa, "Ah, wewe si Anita, kwa nini umepotea?" Yaani kuna baadhi ya vitu nimepoteza, lakini nashukuru Mungu sijapotea sana. Na ndio maana sasa hivi nimekaa chini nikaamua nikae nirudi tena Anita upya.
Okay, Matonya yuko poa?
Nahisi iko poa, sijui.
Mawasiliano na Matonya?
Yes, siwasiliana na muda mrefu.
Mara mwisho kuwasiliana ilikuwa mwaka gani?
Kama miaka 4 hivi.
Why not now? Ukizingatia Matonya ndo mtu ambaye alikufanya ujulikane Tanzania.
Ni kweli, lakini labda tu nilipoteza namba yake, sikuwa na namba yake, kwa hiyo nikawa hivyo.
Umefanya jitihada zozote labda za kutafuta namba yake kwenye Instagram? Back in the day wakati nyinyi mnafanya kazi zile za video vixen, social networks kulikuwa hakuna. Pengine Facebook ndio ilikuwa inaanza 2009 nakumbuka.
Sasa nitamtafuta, nikiwa na shida naye nitamtafuta, naamini nitampata.
Yeah.
Yule ni kakaangu, hana shida.
Okay, wakati unatoa ile video ya Anita ilikuwa ni video yako ngapi katika video vix?
Ndio video yangu ya kwanza. Yaani ndio video ambayo imenifanya nikaonekana, alafu sijui hata nilipata ujasiri gani wa kuwa na amani, wa kujiamini zaidi, yani ndio video yangu ya kwanza.
Baada hapo ulifanya video ngapi?
Nilifanya video ya Mbidogi. Na video zingine si kama mbili, lakini za kuize za kupita tu sio sana.
Kipindi kile Anita ulipo shilingi ngapi?
Bwana, hebu acha hizo.
Shilingi ngapi? 20,000?
Lakini kwa kipindi hiko ni kubwa.
50,000?
Yes.
Acha masiara.
Kweli ni kubwa sana. Mimi alinipa 50,000 kwa kipindi hiko, lakini ni kubwa sana.
Akatoa Matonya katika moto wake.
Yeah.
Alikushawishi nini Matonya mpaka kukubali katika video yake?
Matonya hajanishawishi, lakini labda nyimbo ndo ilinishawishi kwa sababu alinifanyia kama surprise. Alikuja nyumbani kwangu na jinsi nilivyo, akaniambia bwana, hii hebu ngoja nikusikilizishie kidogo. Akanisikilizishia Anita, nikaisikiliza, nikamwambia naipenda. Akaniambia mimi nataka uwe video vixen, na kuomba na kuomba. Na mimi kwa sababu nilikuwa napenda sana, alafu nilikuwa napenda sana kuonekana. Yaani mtu alikuwa akionekana kwenye TV namuona sio ni nani. Kwa hiyo nikasema ah, nashukuru. Basi hivyo akaniambia bwana, mimi nina hela kidogo 50,000 hapa nakulipa. Hivyo tukakubaliana tukafanya jambo.
Wakati ile video inatoka, babako na mamako wakati wanakuona kwa mara ya kwanza, kitu gani ambacho waliweza kukwambia?
Bahati mbaya sina baba.
So side, pole sana.
Okay, na mama, lakini mlezi wangu mkubwa ni anti yangu. Na baba zangu wadogo walichukulia vibaya, lakini mwisho wa siku wakazoea, wakanisamee hivyo.
Exam. Wakati video inatoka, kuna mtu ashakwambia kwamba ni muuni kwa sababu umeonekana katika video?
Sijai kuambiwa ni muhuni, ila walisema watu wanaonekana kwenye video vixen hatujiheshimu, tunafanya mambo tofauti. Kwa hiyo wakajua na mimi vile vile nitakuwa vile vile, kama nitakuwa msichana fulani ambaye ni tofauti, yani hivyo.
Okay. Wakati Anita anafanya poa kipindi kile, as you know, ma video vixen inasemekana kwamba ni watu ambao mnatongoza sana na wasanii. Kipindi kile ulitongozwa na wasanii, baadhi ya wasanii Tanzania.
Kwa mimi labda bahati hiyo sina. Sijatongozwa, bali tu alikuwa ananitafuta kikazi, mtu anakutafuta, bwana Anita, nataka kufanya kazi yangu, lakini sasa kwa sababu familia yangu ina matatizo nikasema hapana.
Na matatizo yalikaa kwa muda gani katika familia yako?
Amekaa kama miezi na miaka 8 9. Yes. Yaani nimewabembeleza sana, hata hivi nafanya, lakini bado ile hawakuwa, yani hawakuridhika, lakini ndio hivyo, nifanye nini?
So ili pengine ungeendelea na sanaa ingepelekea ndugu zako kuwa ndugu kabisa na wewe, pengine baba wewe sio ndugu yetu.
Nahisi ingekuwa hivyo. Kwa sababu nilivyotoa Anita nilifikia hatua paka ya kuondoka nyumbani. Niliondoka nyumbani, baadaye nikawa kidogo najitegemea. Maisha yalivyozidi kwenda, jinsi ninavyoomba sorry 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 sorry, mwisho siku wakanisamea, wakasema rudi nyumbani, tushakusamea mtoto wetu.
Wow, ilikuwa ni moment nzuri sana. Big time, big time. Matonya wakati anatoa Anita alikuwa ni miongoni mwa top 3, miongoni mwa wasanii wakubwa, au sio?
Yeah, enzi hizo.
Matonya kwenye ramani hayupo. Unafikiri kitu gani ambacho kinamfarisha Matonya kwanza?
Siwezi kumsemea kwa sababu ana familia yake, ana maisha yake. Kwa hiyo sidhani kama naweza nikamsemea chochote. Ni yeye labda kuna mipango anaiweka sawa, au kuna vitu vyake ambavyo vinamkwamisha, au labda ameridhika na hali yake aliyokuwa nayo. Siwezi kumsemea.
Big time, big time. Wakati ule msanii akikufuata ulikuwa unakubali kazi yake. Sasa hivi msanii akikufuata na kufanya kazi na unakubali.
Jamani, mimi nahisi kama nimekuwa mdada zaidi, mzee, naweza kufanya video vixen kweli? Wewe unaonaje?
Wewe unajionaje?
Mimi nahisi kama nimekuwa mzee na waachia wadogo zangu.
Ndio.
Sijui, lakini kama ataniona nimekava kwenye nafasi yake, kwenye story yake, niko tayari.
Unafikiri kwamba video vixen sasa hivi wamekuzidi kitu gani?
Labda wamenizidi, labda ile nisiongelee sana. Labda kuna utofauti wao wamenizidi, lakini sijaona video vixen yoyote wa kunizidi mimi.
Anita wa Matonya.
Labda kwa vingine, lakini hakuna video vixen ambaye amenizidi.
Kimaweka Gigi anakaa, Nai anakaa, Tunda anakaa.
Yeah, kila mtu anakaa nafasi yake. Mimi nakaa nafasi yangu, Tunda anakaa nafasi yake, Gigi anakaa nafasi yake.
Kwa Anita anawakalisha
Siwezi kusema nawakalisha, bali mashabiki zangu ndio wanaona nawakalisha au siwakalishi.
mashabiki zao. Basi nikao ma video vixen ambao sasa hivi anafanya poa. Video vixen gani mkubwa ambaye unamkubali?
Mimi video vixen yote nawakubali, maana kila mmoja anafanya kazi nafasi kwa nafasi yake, yani kama Gigi anafanya kwa nafasi yake, Tunda anafanya kwa nafasi yake. Kwa hiyo mimi wote nawakubali. Sina magrupu.
Big time. Wakati unafanya video vixen zamani kwenye masuala malipo, ilishia kutokea moment msanii anakuambia kwamba nitakupa pesa alafu akakutapeli kimtindo kukupa pesa yako.
Hapana, mimi haijainitokea hiyo kitu. Haijainitokea wala sijawahi kudhulumiwa. Hivyo.
Moment yote ya muziki.
Sijawahi dhulumiwa. Matonya amenilipa kama kawaida. MB Dogg tulikubaliana tu kama Anita, bwana Anita naomba nisupport hivyo basi.
Wewe pata shilingi.
Hiyo ni siri yangu.
Tuambie sasa tujue.
Mimi kusema ukweli MB Dogg mimi sijakubaliana naye kuhusu masuala ya kazi, yani ya pesa. Alikuwa na video vixen yake, video vixen yake ni rafiki yangu, basi nikaamua kwenda kumpa support.
Big time, big time. Sasa hivi Anita, industry imekuwa kubwa sana ya muziki. Wakati ule na wakati huu, kitu gani kikubwa ambacho umeona kimeongezeka?
Kuna baadhi ya vitu vimeongezeka vikubwa sana. Yaani sasa hivi kwanza mziki umekuwa ni ajira, ni kazi. Na pia sasa hivi video queen imekuwa ni kazi. Hata madensa pia sasa hivi ni kazi.
Zamani haikuwa kazi.
Zamani yani ile watu mtu ukifanya dance unaonekana muuni, ukifanya video vixen unaonekana muuni. Lakini sasa hivi video vixen ni kazi. Umodo ni kazi. Dansa ni kazi. Yeah.
Umeolewa?
Bado sijaolewa.
Unasubiri nini?
Mwenyezi Mungu bado hajaniletea mchumba.
Una watoto?
Bado sina mtoto.
Una watoto?
Sina mtoto wala sina watoto.
Wanaume sasa hivi maisha yako ni yupi ambaye unatamani awe?
Mwenye kumcha Mungu, mwenye hofu na Mungu zaidi. Yaani hilo ndo naloliomba. Na mwenye ushauri. Yes.
Ukifuata mtu kama mimi na miaka labda 21, 22, nikaa na hofu ya Mungu, nikaa na ushauri mzuri, naweza kuwa naye.
Inshallah Mwenyezi Mungu akitufanya tumependana, tunapendana.
So age sio tatizo kwako.
Eji sio tatizo, tatizo ni upendo na uaminifu na hofu ya Mungu. Yeah.
Okay, ushawahi kudate na msanii?
Hapana.
Why not?
Sijai kuwa na bahati ya kudate na msanii.
Hakuna msanii ambaye ashawahi kukutongoza Tanzania.
Wapo. Wapo.
Alikuwa anakusumbua.
Yeah, wapo.
Msanii gani sasa hivi ambaye unamkubali sana wa kiume?
Mmoja nataka nitajie.
Ndio ukinitajia moja.
Lazima tu asambuli anza kama mchicha basi na wawili.
Wawili basi. Wa kwanza Alikiba, wa pili Diamond.
Hawa wawili hawa sasa hivi wameteka sana soko. Unafikiri wasanii wawili Alikiba na Masaki Diamond wamezidi kitu gani wasanii wa kitambo?
Ubunifu. Wana ubunifu. Si kwamba nawaponda wasanii wa zamani, hapana. Lakini kuna ule ubunifu fulani kwamba mtu anakuwa mbunifu wa kazi yake, mbunifu, yani wamechukulia sanaa ni kama kazi. Sio sanaa mimi nifanye nipate mademu, sanaa nifanye nipate hiki, hapana. Sasa hivi wanafanya sanaa kazi, nipate hela, nilete familia, ninunue nyumba hivyo.
Zamani ilikuwa ni watu walikuwa wanafanya sanaa apate mademu.
Sitaki kuliongelea hilo.
Atuambie tu share moment ilikuwa ni kweli?
Sijui, labda kwa mimi, labda kwa fikra zangu, labda sio kupata mademu, lakini zamani kidogo tulikuwa hatutilii maanani ile. Hata sisi video vixen zamani tulikuwa tunachukulia nionekane basi. Lakini sasa hivi watu, mtu anafanya kazi, yani anafanya kazi real, anafanya kazi, yani anajituma, yani akiingia jukwani ameingia. Sawa, tofauti na zamani mtu anafanya, sawa walikuwa wanafanya ngoma nzuri, lakini tulikuwa hatuko serious kama sanaa ni kazi.
Acha msiara bwana.
Ya, kwa mimi upande wangu mimi, lakini sijui wengine, lakini sio kwamba nawaponda watu wa zamani, hapana. Bali yani kwa mimi muona wangu nilivyoiona mimi.
Umenitajia wasanii wawili ambao nakubali kwa sasa hivi ni Alikiba na Diamond. Ngoma mpya Alikiba Salute umesikiliza?
Nimesikiliza lakini sio sana kwa sababu nilikuwa busy, lakini bado sijaisikiliza sana.
Ngoma mpya ya Diamond umesikiliza?
Pia bado sijaisikiliza kwa sababu yes.
Kabisa.
Yani hiyo ndo sijaisikiliza kabisa. Kuna mtu kaniambia Diamond katoa nyimbo mpya, nikamwambia da, sijui niko dunia ngapi kwa sababu nilikuwa busy kidogo.
Hivi kwa upande wako unaweza control tofauti ya wasanii wawili?
Utofauti? Mimi sioni kama kuna utofauti. Utofauti labda majina tu, Alikiba, Diamond.
Uimbaji wao uko sawa?
Lakini wale ni yani wale ni level. Yani sisi mashabiki, ngoja niwaambie. Tuache unafiki, tuache sijui nini kwa gomba, lakini wale watu ni kitu kimoja.
Alikiba na Diamond.
Yaani tutajikuta mimi na wewe tunakutana saluni tunanuniana, lakini wale ni kitu kimoja, wale ni peace, wale watu wanajuana, wametoka mbali. Na ndio maana hata juzi juzi Diamond kaongea, mtu atakayemzingua Alikiba anamzingua. Kwa nini ameongea hivyo? Ni kwamba wale ni wasanii wanajuana. Sema tu sisi mashabiki vikundi ndo tunakuwa yani tunaleta vitu vya ajabu ajabu.
Inawezekana wale jamaa wakawa wanaongea kabisa.
Wanaweza kawa wanaongea.
Wanapigana simu.
Wanapigana simu, lakini sisi huko tulokaa nje ndo tunakuwa tunaumiza kichwa, tunamaliza mabando yetu. Badala ya kuwashauri vitu vya maana sisi tuna yani kama tunawagombanisha. Lakini Diamond nimependa alivyoongea kwamba mtu akimzingua Alikiba anamzingua. Nimependa sana hiyo.
Sema share.
Yeah.
Serious.
Kweli.
Okay. Hao wawili umesema ni watu ambao wanakubali, lakini watu wanawashindanisha sana kuanzia kwenye style ya kuvaa lakini pia kwenye kuimba. Kwako wewe nitajie vitu vitatu ambavyo unavipenda kwa Alikiba ambavyo Diamond hana na ambavyo vitu anavyo Diamond Alikiba hana ambavyo unaviona.
Mimi kusema kweli mimi napenda vyote. Alikiba anachokivaa, anachokifanya nakipenda. Diamond anachokivaa, anachokifanya mimi nakipenda. Sina tofauti, yani sibagui.
Inatokea watu wawili wanataka kutoa video moja, watoe video kwa wakati mmoja na shoot sehemu tofauti location, lakini wote wanamhitaji Anita. Awe ndio video vixen. Anita unaenda kwa nani?
Yaani kati ya Diamond na Alikiba.
Wote wanahitaji kwa muda mmoja na wapiga simu wakati mmoja na shoot.
Mtihani. Huo mtihani.
Unaenda kwa nani?
Nitaangalia na atakayefika mmoja akichelewa dakika moja nitaenda kwa mtu alowahi.
Wako on time, kila kitu ni kimeenda on time.
Haiwezi kutokea hiyo bwana. Mwenyezi Mungu mwenyewe pia anaweza yani hakuna hiyo kitu. Inaweza ikatokea hata dakika moja ikachelewa.
Sasa tuambie unaenda kwa nani?
Kwa hiyo yote yule atakayewahi. Kwa Diamond naweza nikaenda, kwa Alikiba naweza nikaenda. Mimi sina utimu, sina utimu.
Nyimbo ya mwisho kudownload katika simu yako ilikuwa nyimbo ya nani?
Nyimbo yafanyaje?
Ya mwisho kudownload katika simu yako ya msanii wa kiume Tanzania.
Diamond, Alikiba.
Mmoja wao, nataka nyimbo ya mwisho kudownload.
Alikiba.
Ilikuwa inaitwaje?
Nishaisahau kidogo.
Big time, big time. Video vixen gani wa kibongo bongo natamani umshauri kuna vitu virekebisha afu yani naona kabisa so right.
Wako wengi wa kuwashauri, lakini siko tayari kuliongelea hilo kwa sababu siwezi kuingilia maisha ya binadamu. Kila binadamu ana maisha yake ambaye ameamua yeye, na video vixen yote ambaye anachokifanya basi kaamua yeye na familia yake na akili yake. Kwa hiyo wapo wengi wa kushauri, lakini siwezi kusema ni washauri nini, zaidi tu ya kusema kwamba video vixen kama video vixen, tunatakiwa kwanza tujiheshimu, tujali utu wetu kwamba sisi ni video vixen, sisi ni wasichana, tujistiri.
Yaani hivyo, yani tujiamini.
Mavazi ambayo unavaa video vixen sasa hivi yanakufurahisha kwa asilimia ngapi?
Hapana, haya ni fresh.
Wanazingua kwenye kuvaa?
Yes, yani sio kwamba wanazingua labda wanavaa vitu vibaya. Hapana, ile kutokujistiri. Yani mtu unavaa, yani hata kama umekaa na familia yako unaangalia video vixen, kama unaona mzazi wako anakuangalia unaona sasa. Unaona sasa ndio nyie mnavaaga hivi. Yani mtu hamna mtu akwambia labda ile labda yuko kwenye party hivyo. Mimi nawashauri kwenye mavazi kidogo video vixen, tutaidi kujiheshimu, tutaidi kujiweka sawa. Hilo tu naomba, ombi langu.
Sawa, sasa hivi ma video vixen ni watu ambao wapo kwenye vita sana, pengine back in the days hamkuwa katika picha hiyo, au sio? Tumeona kama mtu Amber Lulu na mwenzake Official wakitupiana maneno baadhi kwenye mitandao ya kijamii. Hizi vita za ma video vixen ukiwa kama mkongwe dada yao unazifurahia?
Sizifurahi, lakini huwezi kujua nini wanagombania au pia huwezi kujua, maana sisi sasa hivi bila kiki bwana hatuendi. Huwezi kujua labda wanatafuta kiki. Maana sisi tuna njia nyingi za kutafuta riziki. Kwa hiyo huwezi kujua wanagombana, ndo kama nilivyosema. Alikiba na Diamond msiwaingilie. Sijabu wale ni marafiki. Kwa hiyo video vixen pia mimi siwezi kuwaingilia. Siwezi kujua wanagombania nini au wanatafuta kiki au ni mimi sijui, siwezi kuwaingilia. Ila tu nawashauri wapendane. Kwa kuwa tunafanya kazi kwa pamoja, basi tupendane. Video vixen sana sana tuwe na umoja. Tukiwa kitu kimoja, hakutokuwa na video vixen wa Diamond, hakutokuwa na video vixen wa Alikiba, hakutokuwa na sijui video vixen sijui wa nani. Tutakuwa kitu kimoja tukiwa na umoja na tukipendana.
Kitu gani kingine ambacho nicho kwa biashara unafanya?
Mimi nafanya biashara kwanza, pia napenda kuambia mashabiki zangu wote wanaonitazama, mimi sasa hivi na manage msanii wa Bongo Flava. Ni msanii ambaye nilimuona ana kipaji. Ana kipaji sana lakini alishindwa kupata chance ya ruke pale alipo. Kwa hiyo mimi nikaona nimpush kidogo, nimchukue, nimpush kidogo. Ila pia nawaomba kama kuna mtu yote ambaye anaweza akimuona huyo msanii pia ana ngoma zake ziko YouTube, naweza nikamuita kidogo akaja akajitambulisha ndani ya dakika 5 au 2. Muone kama mtu yote yupo ana kipaji. Diamond unaniangalia, Alikiba unaniangalia, kijana ana kipaji, mtafuteni, msupport kidogo.
Hii tabia ya watu kwenda kwa wasanii na kufukuzwa, labda kuambiwa na kwamba haje kesho, kesho kutwa, inakuchukiza kwa asilimia ngapi?
Yaani inanichukiza sana sana. Mimi nimejikuta nimempeleka msanii wangu sehemu, kampigia kabisa producer, bwana naomba, yani msanii wangu nimeleta ngoma, naomba tu japo ipige ngoma yake. Poa poa, hamna sister Anita, hamna poa, hamna shida. Bwana, mpaka leo hiyo ngoma haijapigwa na ni ngoma nzuri. Msanii wangu ameimba na Chidi Benz, ni ngoma nzuri sana. Lakini hakupewa chance na hiyo nyimbo haijapigwa mpaka leo. Hiyo kitu inafanya msanii anakata tamaa, na kipaji cha kuimba lakini anakata tamaa. Diamond sio kwamba ana roho mbaya au Alikiba sio kwamba ana roho mbaya, lakini atamfikia vipi Diamond ili ampe support? Atamfikia vipi Alikiba ili ampe support? Kwa hiyo anabaki tu anahangaika. Yaani mtu unaona ana kipaji lakini anahangaika. Jamani, naombeni tusaidiane kwa hilo, mabouncer mlangoni. Tusaidiane kwa hilo. Nyie mnatafuta riziki na wasanii pia wanatafuta riziki, au no? Au nasema uongo? Labda sijui kama mimi nalopoka.
Mimi sijui.
Hivyo naombeni kwa hilo.
Kwani mabodyguard wanakukera?
Mtu anakuweka mlangoni kwa muda mrefu unamsubiria mtu. Basi niambie yupo. Au basi kama yuko ndani, bwana gari lake lile pale. Naomba nisaidie nione naye tu. Hata mimi labda kuna muda namtamani kukutana na Diamond, labda kuna vitu nataka nimueleze kuhusu mimi. Bwana mimi Anita na kitu fulani na kitu fulani, kakaangu nataka labda unisupport. Lakini unamfikiaje Diamond? Unampataje Diamond? Huwezi kumpata.
So steady kama inaboa kimtindo.
Inaboa sio kwangu mimi tu, nahisi kuna watu wengi inawaboa lakini wanashindwa kuongea.
So natamani wasanii wa Tanzania sana na mabodyguard.
Wao wana mabodyguard lakini najua kila ofisi ina utaratibu wake. Lakini mwambie bwana mtu fulani pita pita pale, nenda pale, nenda pale, nenda pale. Lakini sio mtu unamweka nje afu unamwambia bwana njoo kesho. Njoo tena kesho. Yaani mtu anaenda pale kama mara tatu. Afu anambia njoo kesho, njoo. Anatumia nauli. Yaani bora umwambie tu kwamba haiwezekani basi.
Okay, msanii gani wa zamani ambaye unatamani arudi katika game ya Bongo Flava lakini pia unafikiri nafasi yake bado ipo?
Mimi wasanii wote wa zamani natamani warudi. MB Dogg natamani arudi, Matonya natamani arudi, wakina yani wasanii wengi natamani warudi. Kweli, hasa wa zamani.
Natamani warudi.
Natamani warudi sana kwa sababu Wana mashairi mazuri, ni wasanii ambao, lakini sasa hivi unajua watu sasa hivi umri umeenda. Pia kuna mwingine ana familia, mwingine ana watoto, kuna mwingine ana mabiashara yake, hivyo. Lakini natamani sana wasanii wa zamani warudi.
By the way, ndo msanii wako ambaye yupo?
Msanii wangu ni msanii wangu, lakini atajitambulisha mwenyewe na atajitambulisha ngoma gani kaimba na Chidi Benz na nani, hivyo.
Okay, bro, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dimbinde Maisala, ila Maisala ndo jina nalotumia katika sanaa.
Time. Big time, big time. Anita ndo meneja wako, tunafahamu Anita ni mtu mkubwa sana. Unafikiri kitu gani ambacho pengine ulimshawishi Anita mpaka aweze kukuchukua na kuwa meneja wake?
Kiukweli kazi hizi tunazozifanya huwa zinaonekana kwa namna moja ama nyingine katika kuhaso kwangu huku na kule. Kiukweli nikaa najaribu kumtafuta, lakini ilikuwa ngumu sana kunielewa. Lakini baada ya kumtumia zile kazi akazisikiliza, akahisi bwana mimi nina kitu, akaamua kunipushi kwa pale alipohitaji mimi nifike. Si haba, Mungu kasaidia nikafanya kidogo hiyo kazi, akanifanya nifanye kazi na Chidi Benz pamoja, kuna kazi zingine zinakuja Babu Junior, Enoch Bella the Best. Kwao ni watu ambao sikutarajia hata siku moja kama ninaweza kufanya nao kazi, lakini jitihada zake zimefanya mimi nifanye kazi kubwa ambazo sikuwahi kutarajia kama nitaweza kuzifanya kwa kipindi hichi.
Okay, big time. Unaweza kusimbia kidogo?
Hamna shida.
Okay.
Mapenzi kubembeleza, ukiharibu tengeneza baby, hata kama sina pesa, isiwe fimbo kunitesa. Kwako nimetulia, kwa mwengine sitorukia, wendo wangu malikia mama achuma. Oh baby, kwako nimetulia, kwa mwengine sito non, wendo wangu maidia mama achuma. Aleche mbukeleche, ipo hivyo bro.
Big time, big time. Cha kuambia Tanzania.
Mimi kitu ambacho nachotaka kusema kwamba wazidi kutusapoti sisi wasanii wachanga ambao tunaokuja, kwa sababu tuna malengo makubwa sana, ila kutokupata nafasi inakuwa ni changamoto kwetu. Hata wasanii wakubwa tunapowafuata kuambia bwana, mtu utakuta na event nyingi, ana uwezo wa kukushika mkono, mdogo wangu njoo, hata kama hajakupa pesa, mdogo wangu mpanda hapo. Kitendo cha kupanda jukwaa moja na msanii mkubwa, yani inakuwa ni kitu kikubwa sana kwako kwa msanii mdogo, tofauti na mtu mwingine ukimfuata, blaza nahitaji kufanya hivi na hivi, anakuambia bwana sikiliza we aso kwanza. Sasa kuhaso ni nini? Yani mpaka kuonana na wewe nimesha haso tayari, lakini jitu linang'ang'ania linakuwa gumu, yani hivyo. Kitu kingine pia labda niweze kusema tu kiukweli, blaza Chidi Benz mimi amenikosea. Amenikosea sana. Japokuwa alikubali kuja kwenye audio, lakini kwenye video ameniangusha. Dada yangu Anita amejaribu kumpatia pesa ambayo imeweza kumkizi mahitaji ili afike kwenye video, lakini hajafika. Ile kazi nikaamua kuifanya kutokana na bajeti zilikuwa zishafanyika tayari. Hatuwezi tukakanseli kitu kutokana na msanii eti katuyombisha. Kwa hiyo nadhani Watanzania waiangalie ile kazi, watakuwa kwamba watajua ni nini ambacho kimefanyika mule, ile video ina ukubwa gani, na leti kama ingekuwa Chidi Benz basi najua ile kazi ingefika mbali sana. Inafika mahala na kwenda kufanya interview sehemu, watu hawataki kufanya interview na mimi kisa tu eti Chidi Benz hayupo. Eti laiti angekuwepo Chidi Benz tungekupa ya time katika hichi kipindi chetu. Hii sanaa yetu Tanzania sijui inakwenda wapi tu. Kwa hiyo mimi niwaombe sana ma presenter, watu ambao wapo kwenye vyombo vya habari, watu support sio wasanii wachanga, hata kwa hizi kazi zetu ndogo zinazokuja wazipokee, sio mpaka tufanye na mastaa makubwa basi ndo kazi wazichukue. Eti kisa tumefanya na Babu Junior ndo mtu aichukue ile kazi.
Hivyo.
Okay, big time. Cha kuambia Tanzania, Anita.
Watanzania, Anita nimerudi, naombeni mnipokee. Sasa hivi nimerudi na nacheza tamthilia, pia nacheza movie na pia na movie yangu mpya imetoka inaitwa Anita Matonya. Kwa hiyo naombeni muitafute, muitazame. Nawapenda, nimerudi. Pia kingine kwa video vixen wenzangu, neno langu ni moja tu, tupendane, tuwe na umoja, tutafika mbali. Tuwe hata na magrupu yetu ya video vixen kwa ajili ya kushauriana kuhusu kazi zetu, tutaheshimika. Hilo tu.
Big time. Anaitwa Anita Matonya, kama ni mkongwe lakini pia kama ni kijana ambaye waliweza kusikia ngoma Matonya ambayo alimshirikisha Reggie D inaitwa Anita, kama sikosei niko right, lakini ndo dada alihusika hapa. So watu wanaweza kupitia page yake kwa Instagram, anatumia Anita Matonya na mimi ni Kasamalu Brown Casanova. Behind of the camera yuko mnyamwezi kabisa, anaitwa Stani 6, unaweza kumfollow, mtu ambaye hanaga mambo mengi kabisa.